Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent kutoka Tanzania na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukapan sauti zako kwenye upande wa back na chorus. And don't go anywhere because this video is I'm gonna show you how to do that. Yes, okay. So, kitu cha kwanza lazima ujue kwamba system players za miziki almost mingi hazina stereo. Do you get my point? Ukienda kupiga klabu speaker ni mono. Ukienda kupiga Bluetooth almost ni mono. Ukitumia maredio mengi ya majumbani ni mono. Kwa hiyo stereo tunazijua sisi kwenye upande wa monitors na speaker ambazo tunatumia katika kumixia. Okay? So unapokuwa una mix sauti zako za chorus, make sure hizi ndio sauti zako za chorus, sawa? Let's say make sure usipani to the maximum hivi, usiweke hivi mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho. Ukija huku mpaka mwisho, ukija huku mpaka mwisho, ukija huku mpaka mwisho. Ile mpaka mwisho inaweza usijue madhara yake, ila inakupotezea baadhi ya pointi pale utakapokwenda kupiga hizo speakers, huo wimbo wako katika muziki ambao hakuna hizo system za stereo. Na nimekwambia hata zile show ambazo naona zinaandaliwa ma concert manini, yale maspika yanakuwa ni yapo katika mfumo wa mono. Kwa hiyo hizi chorus tunazipani, lakini usipani sana. Kama usipeleke mpaka mwisho mpaka 100, bakisha change hapa. Kama chorus yako iko nyingi nyingi kama hii, sawa, nyingi nyingi kama hii, so usipani hizi zote na huku mwisho na huku mwisho na huku mwisho. Au fanya tu hivi, labda peleka hii kwenye 56 na hii peleka kwenye 56, hii peleka kwenye labda 48 na hii peleka kwenye 48, hii unapeleka labda kwenye 70 na hii unapeleka kwenye 70. Kwa hiyo usipeleke 100 100 100 100 100 100, itakukosti kwa sababu hizo sauti zitapotea. Wewe utasikia vizuri kwenye spika zako, lakini we don't do these things because of us. Tunafanya hivi vitu kwa sababu ya audience ambayo inakwenda kupokea product yetu. So make sure unafuata hayo maelekezo ambayo nakuwa nakupa ya kusaidia mwenyewe kwenye kazi zako pale zinapokuwa zinakwenda media, au msanii uliomfanyia kazi anakwenda kuperform live. So itasaidia kubakisha product yako katika kile kiwango kinachotakiwa. Kitendo cha kupani hizi chorus mwanzo mwisho mwanzo mwisho ni kitendo cha kupoteza sauti zako pale zinapokwenda katika speaker za mono. Kwa make sure au pan to the maximum. Haba akifika msanii kaimba verse, sawa, verse yake ndio hii na baki ndio hizi. Hata kwenye baki pia za verse usipeleke mpaka mwisho, sawa. Baki za verse peleka mpaka labda kwenye 70 70 hapa, 60 hapo, 60 70, weka hapo baki zako. Kama huko uliweka 66 na hapa chini 66. Umeelewa? Ikifika kwenye chorus, kama chorus ina vitu vingi, basi unaweza kuanzia, ina masauti mengi, unaweza kuanzia kwenye 80 80, ukaja kwenye 76 76, 40 40, ila usifike kwenye 100. Ile itakusaidia sauti zako kuzisikia zimejaa, alafu zinakuwa hazijapotea, alafu zinakuwa kama zipo kati, inakuwa balaa zito. Wewe mtu hawezi kukaa upande wa kushoto akawa mbali alafu akakuita ukasikia ukamsikia vizuri, utamsikia kwa kule. Na ndo hicho unachokifanya wewe ukiwa unazipani chorus zako moja kwa moja. So don't do that my brother. If you want to get the good quality of your product, always try to do the right things and you get the right things on your result of your production. That's the way we do, my nigga, I'm telling you. Okay? Kwa hiyo hapo ndo ambako nilitaka nikugusie kwa siku ya leo, na hapo umenielewa, sitaki tuchoshane. So then by this time tutakwenda kupeana vile vitu vikubwa vikubwa vikubwa. Huu mwaka tupeane vitu vikubwa vikubwa, tushapeana vitu vidogo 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 sana. Sasa utabakia kusema mbona mimi bado nafanya lakini hiki sipati. Upati kwa sababu unafanya kawaida. Big people, they don't do things normal, they do things different.
That's why you see kwamba ile sound ni kali, ya kwangu mimi ni bado, ni kwa sababu wanafanya vitu vikali. So you have to do the same way if you want to be like that, like Lizer, Is2Keys, anybody you want. So you have to follow the rules, my nigga. Everything you have to take the risk. Kama huwezi kufanya hivyo, basi jua utapotea. Kwa hiyo tunaanza na hili, na make sure sasa hivi nitakapokuwa tunaelekezana katika upande wa vocal, basi tutakuwa tunapikana vile vitu vikubwa ili tuweze na sisi kupata product kubwa, tuweze kufanya competition na watu ambao wanajiita wao sijui wanajua sijui na nini, wakati mambo ni haya, sema wasemi. Mimi nitayasema na wote tufanikiwe. Okay? Yeah. Kwa hiyo mimi sina ziada, nataka nikuelekeze hilo, apply katika project zako na matokeo utakayoyapata utakuja niambia. Yes. Kwani mimi nina la ziada? Nasema hivi, nikuone katika video inayofuata. Bye bye.